Cooking.
Yeah.
Tunaposema kwamba we want watu, kila mtu, yani tuweze kutoka kwa kupika na mafiga matatu tuingie katika clean cooking. Hii clean cooking ni nini hasa?
Asante sana. Clean cooking sasa kwa lugha ya kurahisi ili mtu anaweza elewa kwa urahisi ni kwamba tunajaribu kuangalia zile mbinu ambazo mtu akitumia kupika kwa kupika tunaweza kuwa tunarudisha ama tunapunguza madhara yale ambayo yangetokana mtu akitumia mawe tatu kwa kupika.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukiongea mambo ya clean cooking, tunaangalia zile mbinu ambazo kwanza zitasaidia kupunguza moshi, na kando na moshi kuna zile gesi ambazo zinatokana wakati wa ama zinatoka wakati wa kupika.
Mhm. Mhm.
Utakuta ya kwamba kuna zile gesi ambazo hazionekani kama carbon dioxide, kuna carbon monoxide ile ambayo saa zingine inajulikana sana mtu akitumia jiko na akipika na makaa kwa nyumba ile, saa zingine tunasema inachangia saa zingine vifo sana sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hayo yote ya mtu akiinhale ama mtu ile kwa harakati ya kupika mtu akiinhale hii moshi huwa inaleta madhara sana sana kwa upande wa kifua na pia kwa upande wa macho.
Mm. Mhm.
So kuna yale magonjwa ambayo yanatokana na exposure to hii gases na pia hii moshi.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo tukisema mambo ya clean cooking tunaangalia jinsi watu wanaweza tumia mbinu za kisasa ambazo zitakuwa zinapunguza hizi madhara ambazo zingetokana na ile upishi ya mbinu za kikale.
Mhm. Okay.